Ajenda kuu, naamini katika kila mkutano wetu wa hadhara, ukiondoa masuala mengine yote ya wananchi, ajenda yetu kuu ni kudai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi mpaka kieleweke. Sasa ni bahati mbaya kidogo, muda umesogea. Leo ni tarehe 21 Januari. Kuna kikao cha bunge mwezi Februari, kuna kikao cha bunge mwezi Aprili. Utayari wa serikali baada ya kauli ya Rais Samia ya tarehe 3 Januari kuwa serikali iko tayari kuendeleza mchakato wa katiba, utayari huo tutauthibitisha kama sio maneno matupu, kama tutaiona serikali ikipeleka bungeni muswada wa kuendeleza na kukamilisha mchakato wa katiba mpya kabla ya uchaguzi wa mwaka 2025. Sasa huwa tukikutana nao wengine huko, ukiwasikia wanazungumza huko, wanajaribu kusema kama vile katiba mpya sio kipaumbele cha wananchi. Kipaumbele cha wananchi ni huduma za kijamii, maji, afya na nyinginezo. Leo nataka tupige kura ya wazi. Kama mtendaji mkuu wa chama, naamini kipaumbele chetu kikuu cha kwanza kwa nchi ni katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Mwanza, kama mnakubali katiba mpya na tume huru ya uchaguzi ndio kipaumbele cha kwanza, naomba vidole viwili juu. Wapiga picha tupate ushahidi wa picha. Hii sio kauli ya Chadema peke yake, ni kauli ya wananchi. Kipaumbele cha kwanza kabisa cha nchi, kipaumbele kikuu cha nchi ni katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Hii ni kura ya wazi ya wananchi kwamba kipaumbele kikuu ni katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Narudia tena kwa msisitizo, kura ya wazi kwa wananchi. Sauti ya Mwanza, sauti ya Victoria, sauti ya uwanja wa Furahisha. Kipaumbele kikuu cha wananchi ni katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Mwisho, ili niweze kumkaribisha mpambanaji, kamanda, kiongozi wetu mwenyekiti Freeman Mbowe, nataka kutumia fursa hii kutangaza tu kwamba pamoja na kuwa tunaendelea kudai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi mpaka kieleweke, lazima wakati huo huo tukiwa tunapambania katiba mpya na tume huru, tujiandae vile vile kwa ajili ya chaguzi.